Katika kinachochangia matatizo ya ndoa ni kuzungumza na mtalaka au mpenzi wa zamani. Na wengine maskini wasipokuwa na akili husema yule ndo alokuwa my first love.
Tena yasema hivyo mbele ya mke wake wa sasa,
Au waulizana haswa, samahani mke wangu, mwanzo ulikuwa wapendana na nani?
au akwambia ni kweli umenioa mimi, mimi ndo wa kwanza kumpenda, au kabla ya mimi nilikuwa napenda wengine.
Au uliwahi kupendana? Uliwahi kupendana? Naambia sasa hata mimi sijui alikuwa kama kuna mapenzi. Siku nilipotajua wewe, siku nilipokuona wewe, ndo nahisi ni kitu gani nilonacho na hata nilikuwa sikijui mpaka nikaambiwa hayo ndiyo mapenzi. Kwa hiyo utakuta mmoja katika tatizo ni kuzungumza, na haswa unapokuwa na mtalaka na watoto. Jamaa, alikuwa tunapanga mambo ya watoto. Yani kila ikiwa itawezekana kupatikana njia ya kuweza kufahamiana bila kupitia hawa wawili ni bora zaidi. Pitia kwa mamake, pitia kwa babake, pitia kwa ndugu yake, na yeye akitaka kitu apitie kwa, umefahamu? Lakini isiwe ni direct. Hii ni moja ya kusababisha matatizo katika ndoa. Kadhalika hubu tamalluku wa saitara, kuonekana ni wewe
Wewe ndo mwenye maamuzi, nimemweka hapa kwa kiganja, hawezi niambia kitu.
ndio mwenye maamuzi. Ehe, nimemtia kwenye kijaluba, nimemtia kwenye kisanduku, nimemfunga, hafurukuti, haruki. Kule kupenda kuonekana ni wewe. Hii ni moja katika inayosababisha matatizo katika ndoa.
Nairobi kumekucha sasa, ni zama Nairobi, ni ile tamasha kubwa la Tunu ya Kheri msimu wa tatu. Taasisi ya Together We Can chini ya Sheikh Muhammad Bahero wanawaletea tena Tunu ya Kheri msimu wa tatu.